Unajua nilishangaa sana. Nini jana politician wetu akituambia juu tunafaa twende tu drill mafuta. Kila mtu anafaa kuwa na mafuta kwa mtaa yake.
Bana.
Huyu mzee anatubebaga ujinga walai.
Wasa
Walai.
Ai!
Hukumsikia
Umesikia Kuria akituambia hiyo stuff?
Sikusikia hiyo story, haijanifikia.
ukachimbe kisima.
Kuria alisema tuchimbe kisima kila mtu ati kama mnasikia mafuta ni expensive sana, kila mtu.
eh. Msa alikuwa na joke kama alikuwa serious.
Huyu mzee alikuwa serious. Akasema jo mwache kupiga, mnapayuka sana, mna mouth sana.
Eh. Anyway, ni lesson mazee juu si.
Sasa nani ana mouth sana, sisi ama yeye?
Sisi tuna mouth sana.
Hata yeye ana mouth sana.
Yaani mpiaro
So unajua bado ina circle back to us but yani si hatutailearn.
Mpiaro.
Unachiki amebonga hivyo 4 years to come bado.
Tutakuwa na yeye.
tutamchagua tu bana.
Tutamchagua mbio sana. Eh.
Ase utucheza akili kama mafala.
Mm.
Ni noma sana.
No.
But sasa majamaa, kwanza hata manze kwanza nini wangono
Mpotea wapi?
Mtaalamu wa ngono kwenye nyumba.
mtaalamu wa ngono.
Lakini hata si tulikuwa na Ucha, alikuwa ni Ucha pia amekuwa kwa show.
Mtaalamu wa ngono.
Pia huyu pia tutamhype venye tunakuhype.
Huyu pia amekuwa we.
Eh.
Oh, mnanipaka mafuta.
Bana tutakupaka mafuta Ahmed Darwesh.
Eh. Eh, mtaalam tujai kuwa
Hakuna mafuta impanda bei, hatuwezi.
Bana.
Basa hii bana unabai
Hatuwezi.
mm.
mandazi unaifinya hivi, hiyo mafuta ndio unapaka kwa uso.
Unaifinya tu fiti.
Unanuka kitoweo the whole day.
Manze.
Eh.
Bana.
Ama unacheza na kimbo.
Bana, karibu sana jo
Mm.
Shukran sana, shukran sana.
mtaalamu. Bana.
Umekuwa poa. Kwa tu hapo hivyo kama silent supporter tu pale.
Kweli.
Juu push push kabisa.
Hapo sawa
Yeah, vile inafaa.
Yes bana, yes bana.
Mm.
Buda, tuambie jo emergency response nini, umepotea sana friend.
Eh, sasa niko area mazee. Hapa kule unajua mpaka tutafute jo.
Bana, unakaa fresh, ulienda ukasuguliwa uso nini?
Eh, na hii gava. Eh, nilifanya inaitwa face scrubbing.
Eh.
Eh?
Wow.
Mashallah. Ya ndani shehe.
Unachapa. Eh.
Unapigwa sasa unaenda unakaa hivi jo mzee anakusugua kichwa.
Una
Mimi sijaipigwa hiyo shughuli.
si mse, si mse buda, si mse.
Hujaipigwa? Ni mdemu.
Ni mdenge.
Eh,
Alafu sasa unajua inapiga ngwaje? Kichwa inaekagwa katikati hivi ya nini?
eh.
Ya jegi.
Eh, unaambiwa aje hapo uko sawa.
Anakupiga na umepotea.
Wallahi.
Tuoshe masikio pia.
Eh.
Hiyo ni umalaya.
Ni 150 sawa.
Eh. Ati 150, unachapwa hata 600 hapa. Ah, usikiagi bei saa hiyo. Ukishamaliza unalipa hivi ati nusu mara ngapi? 850.
850. Unashangaa rada.
Kunyolewa ni lita 3 za mafuta.
Manze.
Ati unakaa ati sawa. Ati unapoka uwekwe scrubbing ya masikio sawa.
Eh. Eh, eh.
Unashindwa hii kiti yao ina pillow soft na
Ba.
Bana.
ukitoka kwa kiti hakuna pillow. Kumbe ni ame
Bana, eh.
Hiyo.
Ujui kumbe ujui pia unalipia tu yani kivyake.
manze mdogo mdogo.
Anakuweka hivi katikati ya jegi, nikushike shike hapa sawa.
Na hiyo ni ruwabe.
800 sawa.
Alafu hii side si even nine. Kuna kitu si upaka, alafu tunaguza hivi
Eh. Eh.
Inakuwa.
inakuwa sawa.
Buda, kuna sehemu inawekagwa hivi ukienda kuosha kwanza sasa kama mimi mwenye munyu wa hivi kabisa. Na mwagilio maji moto naulizwa iko sawa? Hey, iko sawa.
Sasa imekuchoma.
Buda weza bado tunachomeka buda.
Acha nichekeshe, kuna siku fulani boys mwingine alienda kunyolewa, amepigwa kipara.
Eh, eh, aje.
Sasa huo mdemu wa kuosha kichwa akachukua ile kitambaa fulani. Sasa unajua amemwaga maji moto.
Moto.
Akuiweka iko cold.
Eh.
Akaweka hivi. Sasa hizo anaifinya, sasa hizo akifanya fanya hivi ndio iko baridi, akasikia ni moto sana.
Eh.
Akarushia Youthman kwa kichwa. So unajua mdem ni msupa, kuna wasupa wengine hapo wanaoshana vichwa.
Huwezi ng'oa.
So lazima ukuwe master shifu.
Huwezi ng'oa.
Sema aliungua mapua mbaya.
Alitoa tu akamwambia, ati akamrudisha, lakini sasa hizo kidogo hivi machozi ilimwaga.
Machozi.
Machozi iko hapo.
Side moja.
Sirika ule best yetu fulani walienda mahali buffet. Wakaserve food. Ilikuwa buffet hata ilikuwa ni kibanda nini, Mbotela.
Kibandaski.
Mm.
Mbotela. Ati sasa boy wangu akaeka pilipili. Sasa vile aliuma dengu ikiwa moto na iko na pilipili. Lakini sasa juu hiyo area yote imejaa madha amekaza. So machozi inatoka tu. Alafu best yake anauza, we buda mbona unalia?
Naomba gacha hizo.
Oh, mbona unalia?
Eh.
Unalia nini?
Hata zili imekuwa
Wewe sema kitu.
Mimi hata sili.
Eh.
Mimi niko sawa.
Ako tu sawa.
Bana, bana.
bado, bado.
Noma.
But unajua kuna
Karibuni jo, mlikuwa mmepotea sana,
Mm.
shukran bana.
Shukran mazee.
msipotee hivyo.
Shukran, shukran. Tupo, tupo.
Mm.
Alafu msubscribe hapo mtu wangu. Unaona vile tunawatafutia wataalamu, mtaalamu wa ngono
Mm.
Bana.
pale nini.
Entrepreneur hapa.
Alikuwa tumemtoa kazi hata hajamaliza kuvaa.
Nareshiwa.
Bana. Bana.
Amekuja na nguo zake za uwanja.
Buda, umengoja kuniambia hivi miaka ngapi buda?
Bana. Hata amekuja na umekuja na zako za uwanja.
Bana.
Amekuja na nguo za uwanja.
10 years now Saidi unaniambia ni sawa tu.
Amekuja na surupwenye.
Kama unasikia watu wakiita kinyasa na shinda. Kinyasa.
Ati kwa nini uko na kinyasa? Mimi mzee wangu ndo ashaitaga shonde kinyesi. Nikamwambia dad wewe Mluya nini?
Mbona Kiswahili unaitambua hivyo?
Bana ndiye. Ati, sasa huyo sasa Steve nimeona kinyesi mahali. Dad, kinyesi nini hata hakunanga kwa Kiswahili.
Wallahi.
Bana. But unacheki venye mmebongea msee kunyolewa nyolewa hivyo. Kwanza wamama wanalia na kushaga meno.
Ah, bro, bro, before uende hapo. Ushaipigwa kale ka star fulani ukaa hivi.
Kwa kinyozi.
Hiyo ndo kitu sijai nini.
Nini hiyo? Oh, ile fulani kale kawaya waya fulani.
Ile kale kawaya waya fulani unaingizagwa hivi kwa kichwa.
Ushaifanyiwa?
Ah, bado bado.
Mi sijaifanya hiyo.
Sinda bunda kamnayo.
But nishaicheki.
Niko nao kijani, niko nao kijani hata.
Ushaifanyiwa? Ya nini jo?
Hiyo sina kwaga ya
Buda ni nini?
Ya nini?
Ai.
Kwani new role play kinyozi?
ya kujibamba.
Sema ukweli.
Wanakarege.
Mneka.
Bob Marley.
Bobali jo.
Tunaweka reggae hapo hivyo, mama pia anatry kuninyoa ndio ikae sexy.
Ah.
Nimzame badala uanze kufikiria kuzama watu wa kinyozi.
Bro.
Mm.
Mko mna role play kejani.
Akina Mwende.
Eh.
Bana.
Hiyo kitu sitamani. Mara ya kwanza niliwekeagwa kwa kichwa.
Eh.
Venye tu inaingia hivi ikidunda na mimi nadunda nayo kwa kichwa.
Imagine sijawahi pata
Eh.
Unafanyanga hivi.
nayo mahali.
Mimi na
Unasikiaga tu manze, kwanza kama uko na ma expressions zingine ngori, unakaga kaba, unakaa msee ako na Down syndrome.
Inaweza kuaibisha.
Bro, unaweza jiaibisha hapo.
Inaweza kuaibisha hapo na vile sasa hivi.
Gangster points hapo.
Ah.
Ama sauti utatoa.
Ushai?
Ah, mimi sijai. Naionaga baadhi hata ninanyolewanga naionaga tu lakini sijai nini.
Sijai hata kuibisha.
Unaweza nyolewa.
Naweza jiaibisha hapo vile mimi ni gangster.
Usitamani.
Na
Bana, gangster points ishuke.
Bana.
vile sasa kila mtu ni kurecord tu. Buda, una trend na ujui.
Mi ile siku yenye gangster points ilishuka design ya ajabu. Nilienda kung'olewa meno Lake Basin.
Mm.
So nimeenda hivi, niko hapo hivyo chini kwa chini, ikakuwa mwenye anakam kunitengeneza meno ni mdemu. Na walikuwa mademu wawili, mwenye saa huyo doki yeye alikuwa anaattend kwa msee mwingine.
Mm.
Kwa ni kitambo kiasi kiwa mpya. So sijui huyo dem alikuwa gani trainee ama ilikuwaje.
Mm.
But alikuja kung'oa meno akanidunga ile, si unajua unadungwa kwanza ile nini ya kunampio place.
Mm.
Unadungwa, unadungwa, so anadunganga ina depend na how many times, like unaweza dungwa, unadungwa mara tatu nne. Akanidunga manze, sasa hizo anaenda kung'oa hivi nasikia uchungu. Namwambia bado nasikia uchungu. Anaongeza. Akaenda kung'oa hivi tena namwambia nasikia uchungu. Huyu mdema alinidunga hizo vitu 6 kwa side moja.
Eh.
Bro, kumbe ame overdose. Sasa ameenda kuing'oa hivi kuivunja, unajua ni ngumu.
Ah.
Na bado nasikia uchungu. Kumbe hiyo place ilikuwa na infection. Na kukiwa na infection haufai kudungwa sindano, unafaa upewe kwanza dawa hiyo infection iishe ndio upewe dawa. Juu ukipewa dawa kama infection iko, hiyo dawa ichukui, haikui numb.
Itakuwa namba.
So akaanza kuivunja kama bado nasikia hiyo pain. Na akaingoa, sasa anaingoa hivi na mimi nasikia kizunguzungu. Mimi ni nani? Sasa niko hivi manze nasikia kana dead. Unajua niko drowsy. Nishaanza kuinua tisho hivi. Nishafungua zibu, nishatoa njwanga.
Walai.
Walai.
Ukatoa.
Umuziki tu nasikia imelalia tu hapa hivi.
Eh.
So unajua niko weak.
Rada.
Natamani kuirudisha lakini so madam ako kai, so what do we do, doc? Should we return it in his pants?
Eh.
Namsikia tu kwa mbali lakini umuziki tu iko hapo hivyo.
Eh, buda. Kwani hiyo dawa ilikuwa na nini?
Unakuwa na ujinga.
Walai tena unajua ameidunga hivi. Sasa huyo madam aishike airudishe, amelemewa. Sasa akachukua mkono wangu akaiweka hapo. Nikaishika tu kama nimeingiza ndani. Lakini sasa unajua haijaingia vizuri.
Inakaa hivi.
Iko hapa kwa belt inamcheki namwambia hi.
Eh, hata
Inachungulia.
Inamwambia hata ukitu kill me niko.
eh.
Bana. Kidogo hivi. Huyo madam doki sasa akakam. What's happening? Nini nini? Naona tu doki kidogo kidogo mimi nikashat. Kidogo naamka hivi. Napata nimewekwa mahali hapo kando. Wanatry kunifanyia ma first aid hivyo na nusishwe hizo ma inaitwa nini? Spirit. Wakasema, hey, did you eat in the morning? Nikamwambia, zi, ni asubuhi sana mimi nilikuja nitengenezwe kama nimeishi. Hey, kwa sababu hujakula, no wonder ulizimia.
Nikasema, "Hey, hapana, nyi mlikuwa mnadai kunikill, mulini overdose." Unajua manze, hiyo meno iko nusu na naambiwa niende nidishi kwanza ndo nirudi ing'olewe yote.
No, mradishi aje sasa?
Umesema story ya kudungadunga nikakumbuka ule best yetu Chalo.
Bro.
Sijui ati alienda hosi gani hapo. Anatafutwa damu. Sasa jamani mkonda nini zipatikani.
Vein.
Eh. So ati alafu doki anamdunga zile za hapo
Ah, hapana.
Ah, si azi.
hakuna.
Ah.
Hapo hakuna. Na wewe sasa alidunga mara mingi.
Nafungua blada.
Sasa ako na kidonda hapo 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 bana.
Kichungi. Lakini unajua
Inakuwa uduba na hata mi juzi kani kumsika hapa. Walitafuta buda. Ndo ichape sana ni ya sita sasa ndo anapata vein sasa.
Hawakukunyoa side moja.
Azi.
Si wananyoaga side moja ama ni watoi tu?
Bana, unanyolewa hii side,
Watoi tu.
Azi.
ni watu hii lakini.
Mm.
Mi mzae ndo alikuwa ananiambia wakiwa jeshi wameingia hivi jeshi immediately. Tulikuwa na siku mwingine alikuwa mtiaji. Ati alikuwa anawaambiaga kila mtu ainame, masoja ka 30 hivi. So masoja wameinama hivi, kila mtu atoe trao.
Punishment.
Wametoa si punishment ile design sasa mko OC, mmekuja mmeenda OC.
Ama wanaenda mission, so wana have ku immunize.
Kumenaziwa ama kupewa hizo so mnalainishwa hivi. So tu madam alikuwa anakam, anaingiza needle, anaingiza kwa kila haga, alafu anarudi anaweka dawa, alafu sasa anakuja kuzitoa.
Ai.
Huo ni mtiaji.
So ulikuwa unapata tu imekuuma tu. Mzee alikuwa ananiambia walikuwa masoja lakini walikuwa wakiona huyo mama wanatetemeka tu hivi.
Wanaume watupu.
Mama alikuwa akitokea hivi, kila mtu tu anaanza kuogopa nao ni masoja.
Na alikuwa nurse.
Alikuwa nurse.
Lakini walikuwa na mashow.
Mbaya, hiyo ilikuwa lakini ilikuwa ni hizo enzi.
Si unadunga mseno unamalizia. Hiyo manze hiyo ni kushukishiwa.
Hiyo ni
Imagine umeinama hapo mkoa sekinde.
Manze.
Wendo wa kwanza mpaka afikie ule ndo
alafu arudi
Alafu arudi.
arudi adunge alafu arudi
aanze kuingiza sasa madawa.
Manze.
achukue.
Alafu sasa aanze kung'oa.
By then waulize manasi kujanga wanakuwa madoki baadaye.
No.
Ina depend, unaweza endelea kuendeleza nini?
Acha nicheke juu imekaa ni kama makanga alafu anakuja na kwa dere baadaye.
Si hivyo ndio inakuaga, unapata hata waiter kidogo atakuwa manager.
Kama gera anakuwa
But haiwezi kuwa hivyo because lazima uspecialize in something.
Anakuwa manager hapo.
Si ndio nasema sasa si anaweza soma.
But unaweza soma, uendeleze uspecialize in something.
Mimi naweza kuwa nasoma ya.
But ni ngumu kwa sababu I think doc lazima kuna specifications fulani ndo aanze kusomea certain nini class sijui.
Zi, sidhani.
Ay, unasoma tu.
Juu we ni nurse umepata C minor.
Kwani Cairo saisi ni pilot alipata yeye?
Ay.
Hapana, Cairo ni do. Kwa pilot unadhani pilot wanakuwaga ati wamesoma hivyo?
Si ndio?
Ni do tu, unaenda School of Aeronautical Engineering ama hizo unaenda ama aviation, School of Aviation.
Si basi pia I think pia doki lazima pia unaweza lipa tu ufanye ma bridging, ku bridge bridge.
Doki na unajua doki lazima jo ukue smart, ndio?
Ai, doki jo mpaka uchape hizo miaka kaa zote.
Alafu ni calling.
Hata urubani pia lazima ukue smart, lakini udoki naye it's a calling.
Doki iko na shortcut kweli?
Mzee, utasoma 8 years mtu wangu.
Sijui.
Wewe ulisoma 1 year ukachoka.
Miaka 7.
Wewe wacha. Mimi ni mtu niko na degree kadhaa.
Lakini udoki si rahisi hivyo. Though waseme unaweza
But nadhani wewe hata unapataga wengine wanaitumia ile design ya alipass na ako na hiyo calling anataka kuwa doki, lakini ile do ya kulipia itoshi, anaanza na nurse juu ni short kusoma, aanze kulipwa, ajilipie kuendeleza, akuwe doc.
haitoshi. Nurse. Oh, ajilipie kuendelea. Pia ina happen.
Zio happen, zio happen.
Buda.
Mm.
Uwe kama venye uliendeleza upishi nini?
Mm.
Ama uliachia wapi?
Tunaongelea.
Mm.
But tunacheki kwanza by the unajua kuna kwanga there are 4 types of confused men in this world. Unajua hivyo? Unaona vile tuko nne hivi?
Mm.
Kuna wanaume wenye wako na confusement in their lives hivi venye tuko.
Mm-hmm.
Unaget? Sijui kama mnanipata hapo.
Kuna mtu akuwa confused kweli.
Sidhani kama kuna mtu ako confused, but kuna men wenye kuna types of men wenye wanakuwaga so confused hadi unashindwa rada.
So unaongelea types.
Hadi wako category fulani.
Wako kwa category fulani.
Washa categoriziwa.
Wamekategoriziwa hizo ma design. So one of those categories, a man who doesn't want to raise another man's child but goes ahead and marries a woman who has a child and tells her to leave the child at their parents' home instead of simply marrying a woman without a child at all. Unaona? Badala huo watu mdemana mtoi, unaenda kwa kudate mdemu unapata yeye sawa single mom, unamchukua unamwambia mimi siwezi kaa na mtoi wako, mpeleke ocha alafu mimi nitakuoa. Wewe unajua ni very confused man.
Hiyo ni confusion bana.
Badala angeanza tu na mwenye ana mtoi.
Confusion.
Nil nil.
Na wako.
Uanze tu nil nil. Ukianza 1 nil, alafu unachukua hiyo 1 unairudisha ocha.
Hiyo ni one.
Wezi minus.
I make sense.
Hiyo si bado ni 1 2 nil bado. Huwezi minus.
Anacheza out of sight, out of mind. Na haiwezi.
Hakuna kitu kama hiyo kwa sababu.
Lakini si labda ni wale wenye hawananga courage ya kuapproach madem. But tunapataga madem wengi wenye wako 1-0.
Kwani single mom si mdem?
Si ni dem pia.
Single mom wanakuwaga na ile wanajitokezaga sana.
Ni single mom.
Hata unaweza fikiria mtu anakudai lakini yeye hana hizo mambo.
Oh, single mom like huko open.
Single moms mi wenye mob najua wanakuwaga very open.
Matured.
Wanataka hawaogopi chali anymore. Kwani kama niko na mtoi, what's the worst that you can do to me?
Oh,
Unaget? Nishaget mtoi na huo mwenye alikuwa na mtoi wangu ashanitoka. So sasa wewe mwanaume.
The worst you can get is another one. Allah. And another one and another one.
Yeah, mind, wewe si unaona mind kutoanza kuto nini? Utaki hiyo one.
Enye
Tutekea hiyo responsibility.
So unaona ni kama mademu ndio wanakuongelesha. I don't know.
Nao ndo huku wanakuwaga zile za yeye mambo. Kwani unaniogopa?
Hao ndio wana initiate, eh?
Na ako very straightforward. Hakuogopi anymore. So huo chali
Unajua uko na experience mzee.
so huo chali labda sasa hata iko makosa yake kupata dem mwenye hana mtoi.
Lakini mbona basi hata kama ni hivyo, mbona alikubali alafu akuja amwambie huyu mtoi wako mrudishe mtaa?
Mrudishe ocha.
Sasa hiyo ndo noma yake.
Oh, sasa ni confused.
Wewe ndo confused
Confused element.
Mi najua sahii kuna syndicate inaendelea majamaa.
kabisa.
Single mom wanatarget sana ma single mom. Kwanza lazima uko na mtu mmoja mdogo. So kuna wasee wanatoka huko Germany, very rich Germany, huko hizo ma countries hizo Europe tu, na wanatoka hizo maarea wako na mado. So wase ukam wanachukua single mom, alafu anamwambia ni aje, we juu we ni single mom nini, wase hawaku appreciate, hata uendangi out, umeachwa hivi, let me treat you well, you are so beautiful nini. Anakupeleka costo, anakupeleka costo. So uko na mtu huyu umemwacha maybe kwa madhe ama mahali, peleka costo, anakubamba, anakupeleka nini, anakupigisha kila kitu unataka, sherehe yote unadai. Na huyu msee hata kuitisha, hata kuitisha pusi hakuna hata siku moja.
Hata bob.
Wewe ukitaka kumpea poa, usipompea pia ni poa. Lakini yeye alafu anakuja na kushauri, unajua ni aje, mimi nataka kupeleka country yetu, twende mimi nikumari. Si, wewe unadhani mdem atafurahia? Unabambika hii jackpot.
Mbio sana.
Ala, anapelekwa hadi na yacht nini, unajua umeangukia, anakuchukua anakuambia by the way, kama na mtoi wako utamtengenezea visa, tengenezea mtoi visa, wewe pia unatengeneza.
Irregardless of watu yako nayo, unaweza kuwa hata ni single mama.
Ah, moja tu.
Mmoja tu.
Yeye anataka tu
Moja peke yake.
Mother of one.
moja. Hawataki kuchachisha. Moja tu imetoka. Moja hakutakuwa na questions mob. So ukishamchukua mkienda hiyo country yake, ushapata visa na kila kitu. Alafu anakuambia au hujapata visa bado, si umeshapata visa ni but hujapata, hajakumari. So wewe tu ni tourist huko, right? Umeenda na visit visa. So kufika huko anakupigisha sherehe, alafu anakuambia by the way, unajua ni aje? Mimi siwezi kuoa na mtoi mmoja. Siwezi kuoa ukiwa na mtoi. Na mimi nataka kukuoa. So mi sijui tutafanyaje, lakini mi naona kitu tunaweza do, si tupeane mtoi for adoption. And then tukue mi na wewe tuanze fresh. Na umeona ile do. Unajua utapeana mtoi. Mademu wengi uko na hivyo, watapeana na uko out of the country, uko country ingine. Atapeana huyu mtoi vizuri sana. Ni mtoi mdogo. Huyu mtoi anachukuliwa anaenda anapelekwa slave trade. Wamuadapt wanamchukua, anapeleka slave trade. Sasa huyu anapigishwa mashughuli. Kawe ni dem, mtoi dem, unaanza sasa kugroomiwa kukuwa prostitute. Kawe ni chali, unagroomiwa kuharvestiwa your organs. Ukishakuwa mkubwa ile design wana organs wanatoa, wanauza. Unacheki venye wanakuwa ni vulnerable.
Ala.
Ni noma.
So wewe kama father mwenye unaacha huo mtoi pia unafaa kuwa unajiuliza, unajua usi make sure jo kama mama amekwambia kuna mtoi wako, wewe tekea tu mtoi. Ng'ang'ana tu. But kama
Before, So hiyo ni kama chali anajua madam ako na mtoi, si ndio? Unajua kuna pia mademu wenye wezitaka akati chali ajue mimi niko na mkidi.
Chali ajue by the way,
Maybe amemwacha na madhake analewa, yeye ako single tu yani vile yako. Alafu later in life.
amemwacha ocha.
Anakuambia ikiwa too late design. Pia ulikuwa ushafolia huyo dem.
Bana kuna wenye wanakuwa unawekwa kwa mnet.
Ndio unakuja unajua baadaye.
Unajipata.
Unafungwa. Unaweza do nini ukijua kumbe mama anakuwa na mjuni ya ocha? Anakula makademia tu ocha.
Wallahi.
Ukimkulisha pizza.
Mtu yeye anapaswa makadamia.
Na huku jua mko juu ya mapizza.
Kula na ugali.
Unaweza do nini? Unaweza choo mdem?
Bro hata sijui.
Ama unaweza tekea tu mdem, msha bond safi.
I think sidhani kuna kitu yenye unaweza do bigi sana. Kwa sababu sasa kama amepeleka mtoi huko na amemwacha na madha yake, sasa huwezi, sasa unaendea mtoi alafu madha yake. Hakuna kitu bigi sana unaweza do.
Aya, hebu nikuulize, hiyo si double standard?
Mi naweza kuwa na issue.
Kwa nini?
Ile mbona huko niambia umeolewa ama umeoa? Mbona huko niambia you are married?
Like mdema anakuambia mbona hukuniambia na yeye
Juu kwao hiyo ndio inakuwaga issue bigi ati Uko married, wewe ni chali uko married, ama hiyo ndo issue bigi sana kwao.
uko married.
Na kwa machali ni ati kwanza 1-0 ama 2-0. Mbona yeye omit na isikuwe ni big deal, na wewe uomit na ni big deal, na maybe wewe una plan kukua polygamous?
I think basi wacha intentions zako zikuwe clear from the start. Kama unataka kuwa polygamous, mwambie tu mapema mapema akage akijua.
From the start, yeah.
Juu probably hata yeye ako open to that shit. Unajua? Labda
Lakini unajua pia yeye basi akue from the word go, akue
Akuwe open from the word go.
From the word go na kushow, yeah.
open. Mi niko na
Asikwambie by the way.
Like the best thing.
niko na mujahideen home.
The best.
Ama anakwambia gani ka bro kadogo?
Na mko karibu rika moja. Anakuambia na mko karibu age mates.
Ama anakwambia gani bro mdogo?
Bana nakwambia by the way mi niko
Hapa najua jamaa mandevu hapo ya ngori.
na mtoi na kocha, by the way mko karibu tosha. Ni rika yako.
Wewe wakulilisha wa mama wewe utajipata.
Bana.
No.
Lakini kama Macron, president wa France, si last born wake wanatoshana.
Manze. Last born wa mtu wake.
Last born wa mtu wake na Macron wanatoshana, ni same age. Si ndio? Si Macron alioa mwalimu wake wa primo. Nikaa alikuwa amemstedia kutoka kitambo.
Toka tu kitambo.
Sasa akaamua.
Mwalimu wa maths.
So anaendaga kuongea na mamake hivi. Napata ni mabuda hapo, buda tutakuvuruga.
Hadi last born anatishia.
Guy.
Bana.
Noma.
Mbona nasikia hiyo story leo? Sijaisikia.
Inakuwaga hivyo, Macron bibi yake anakuanga mokoro.
But si ni poa tu, si love
Ni poa.
Love is
is love. Ulove mtu mzae, ulove mtu kijana, love is love.
Una imagine sasa umego down kwa mokoro mzae jo.
Mi niliwaambia tu kitu moja. Mi mtu akiamua kunieka, mtapiga story hapa kwa podcast nasema, unajua Manase hata aliwekwa, alafu nawapigia nawaambia nimewasupport kwa hiyo pay bill yenu fulani. Nunueni mic.
Mlami aliwekwa.
Mnaongea sana ujinga.
Mnaongea sana, chukueni hiyo pesa ya mama.
Haujitishi.
Ai, shauri yenu.
Lakini sasa shida ni
Hatutakataa pesa
Cheki,
upate mama
mama.
cheki.
na do.
Sina moral saji.
Sijo una love nini? Si umesema love is love.
Zi, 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 zi.
Unaona sasa?
Kwa kuwekwa lazima nikuwe nimewekwa na ganji.
Oi, kweli.
Oh, lazima
Alafu yeah.
Lazima ukuwe malaya.
kuwe na factor.
Lazima akuwe mzee.
Juu kwani umalaya ni nini?
Determining factor.
Si ni pesa, kupe mapenzi ya pesa.
Hapana. Umalaya ni hiyo.
Umalaya ni
Hapana, umalaya si mapenzi ya pesa.
unipe do, mi nikupe ikusi. Hiyo si ni uho.
Haya, lakini sasa hii yao si kus pekee. Usikii ni watapendana waishi maisha
Ni hawezi, hiyo si
Tapendana.
pamoja.
kupendana kwa sababu yeye anataka do, namwambia basi akikosa
Hapana.
Mi nampenda.
do.
Alafu sasa naye akienda papate do kumshinda na bado wako pamoja.
Nani apate do?
Enda pampata do kumshinda.
Huu fulani.
Si of course atamtoka.
Hapana.
Wewe gasia.
Nampenda juu ya pesa.
Nyi wote mko na pesa.
Unampenda juu ya pesa, sasa wewe umepata pesa yeye hana.
Sijalala na yeye anipee pesa. Nampenda juu ya pesa yake.
Yenyewe pesa ikiisha ni hivyo.
Sasa hiyo si uho.
Hiyo pesa ikiisha inaisha. Hapana, hiyo sio. Nampenda juu ya pesa.
Ni ile design wewe ukiulizwa
Keyword pesa.
Wewe ile siku unaenda kununua ulipendwa.
unasema wako. Si ni venye pia ukiulizwa wewe wako unampenda juu ya nini, ati ni msupu, ana nini, mwili fiti nini. Sasa yeye yake kwa hizo categories yake
Criteria.
Ni pesa.
Pesa.
ni pesa.
So ni love for money.
Tagline.
So hiyo si uho, hiyo ni
Hiyo ni kitu kingine kwa Bible inaitwa tu jina fulani kwa Bible, nitakwambia.
sawa.
Kwani kwa Bible.
Aya, but tuna justify, but nini types of confused men ni hao.
Ona tuna justify uho.
Unaona hiyo pia imetuconfuse ajabu. Kwa sababu hakuna venye unaweza anza 1-0 na bado uambie mama mtoi jo peleka mtoi ocha. Alafu ati sasa mimi nitakuweka ukiwa peke yako. Yeah, tunaweza enda tu kwa nje upate mwenye ana, mwenye ako 0-0, unaona? Juu ukianza 1-0 lazima uchukue pia mtoi. Ana kama na package. It's a package mzee. So lazima ukubali hiyo package. Haya. Haya. Confused man number 2.
Ngoja before ende confused man number 2, kuna swali nimejiuliza tu sahi. Juu pia ikosi siku hizi kuna single fathers like na ako na mtoi. Wopata madem. Na mademu kubali huyu mtoi.
Sana. Mbaya.
Kwanza wakijua uko na mtoi.
Wanaona gani mcaring.
Eh, wanaona wewe ni World Cup. Sijaielewa ni kwa nini. Ya, mademu wanakuwa tempting tu.
Ama wanaona gani we ni mresponsible.
I think so. Hata wewe
Ama ndo the same way mademu penda mtu ako na mtu tayari rather than msee.
hana.
Mi sijui mnaongelelea nini. Sina, I have no comment.
Endelea, endelea.
Sikia. Wewe ukiangalia mamdemu sahii ukakuwa na mtoi, we ni ngumu sana ufiche mtoi wako. Because unipende ukose kunipenda shida yako. Unaona bado I'll get hoes. Unaona?
Utashangaa vosti.
Aje.
Utashangaa ni wanaume wangapi wataki wajulikane wako na watoi, masingle father.
Ni na wanaficha mtoi ocha.
Hata si ocha, yeye ujuangi tu story zake.
Lakini ako na
Lakini ako na mtoi.
Basi hiyo ni uho. Hiyo si sita kukafu, sita kumari. Si tunaongelea kumari.
Okay.
Unataka kumari uchali na akona mtoi. Ataenda kuficha mtoi ocha ama ataweka huyo mtoi na mamake amwambie ni maybe sema hivyo, maybe anaweza weka mtoi na mamake na asemenge mimi sinanga mtoi. But hiyo will happen, si ndio? But hao ni makafutusui.
Lakini unajua huwezi enda, hapana, huwezi enda ukiambia kila mtu business yako.
Hiyo ni za ovyo.
Kama unajua tu ni one night stand, kwani lazima umwambie?
Of course hapana, wewe unasikia wewe mtaalamu.
Utashinda ukimshow. Lakini ule unajua kama
Nasikia.
Ule unajua unataka kukaa afu utamwambia mi by the way mi na mjunior.
unadai, utamwambia. Mi na mtoi.
Unaona? Lakini huwa wale unadai tu kupita nao.
Shida sana ni hiyo one stand uichape alafu mtoi namba 2 akam through hapo.
Tunaendea number 3.
Manze kama boy fulani manze tulikuwa naishi naye pangu. Manze huyo buda alikuwa na regret. Alikuwa na mtoi mbigi by the time tunajuana. Ananiambia Juma sasa acha nikwambie. Mimi manze blunder yangu ya kwanza ilikuwa gani, nilitoka Nairobi nikaenda nikapata demu wa Nairobi wa Ocha, nikamwambia manze sasa nimeingia Kanairo sasa nataka nikuvute ukam. Akanijenga mzee. Tukapatikana katikati njuti yangu ya kwanza. Manze ndo huyu mdemu mnaonanga hapa.
Mademu ocha.
Ne, like sasa ilibidi
Wallahi.
Huo mdemu alikuwa ocha.
like ilibidi sasa ameget mtoi mdem. Ananiambia hii njuti yangu ya first. Mara ya kwanza hivi nilinjotika.
Wallahi.
Ndo huyu.
Unadhani mademu ocha venye wanakuwaga fertile wewe?
Manze.
Mchanga ya Nigeria. Hata hujatoa juanga ako na ball.
Hiyo mchanga yao.
Hata nilikuwa naongea bana, nilikuwa naongea boys wangu mwingine namwambia kama kuna watu usiwahi jaribu ni house help na ma house help unajua ametoka ocha.
Ocha.
Usiwahi jaribu hiyo kitu.
Makienyeji.
Bro unamkissing hivi ball. Hata unajinonga rada. Unaona?
Unaongelea experience nini?
Ondo zi nasema mademu ocha. Sijui rada inakuanga gani. Sijui ama jua, sijui huku wetu wanakuanga wamejeka kama implant ama jua ni ile wamezoea kuzama wanajua kuficha nini.
Ni surrounding areas.
Ama ni surrounding area, ocha kuna fertile nini.
Unaona venye pia Ocha kuna kwaga kufertile.
Ama labda hizo manguo zinakuaga hivi ndio zinakuwa
Yeah, hizo
Zinaficha, zinazuia vumbi mingi.
kutotengeneza nywele best maybe inakuaga inaweka mdem fertile juu.
Man, so hiyo one night stand tu hivi.
Mdem akiwa sasa ni omuro. Ile kitu udai. Unaikiss tu mwa. Ball. Unajua rada.
No.
Chorea. Oh, ogopa. Wewe baki tu na mama wako.
Oh yeah, ela namba 2 buda.
Number 2, confused man. A man who marries a graduate with a degree or a diploma only to tell her to quit job and take care of children. If you wanted a housewife, why not marry a grade 2 dropout instead of killing dreams of someone who has worked so hard to reach that far? Unaona, mdem amesoma, mdem amesoma, amesoma, alafu amekubali jo wewe ndo baby. Alafu namwambia jo me I'll take care of you, kaa kwa nyumba na hizo madegree zako. Hiyo inakuwa kwa selfish. Mimi naonanga hivyo.
Selfish na very weak. We have very weak men amongst us.
True, true.
Like unakuwa intimidated na ambition ya mtu wako.
But pia unajua makaria women wengine, huh?
But pia sometimes back nakumbuka one of my friends, nakumbuka akipewa advice na guardian wake anamwambia ni aje nikiwa hapa naona umemarry, unataka kumarry huyu mdem. Lakini sasa huyu mdem ako na diploma na wewe uko na degree moja. At no point unafaa kukubali huyu dem akupite kimasomo.
Okay.
So make sure kama atafika degree pia wewe utafute degree ingine, uko na degree ngapi?
Degree ya juu. 2.
Ati kwa sababu huwezi ambia mdem kitu mwenye amesoma kukushinda.
Okay.
So I think bado ni kitu imetoka kwa wasee wenye wanatuambia mambo.
Oh.
Mi I didn't find it right kwa sababu vile tu nimesema previously, akuwe amesoma ako na pesa sawa. So kama amesoma kunishinda na ako na pesa ni sawa.
Yeah.
But naona ni kitu very backward.
Hata mi ni very backward kwa sababu anaweza kuwa amesoma, hiyo ni life ya huko nje.
Yeah.
Yeah.
Mi nimesoma, hiyo ni life yangu huku nje. Tukipatana hapa katikati hatuongeagi masomo,
Hakuna kusoma.
Mm.
hakuna kusoma, hakuna mitochondria, lakini viumbe vitajuana na tutaongeleshana vile inafaa
We, hakuna mitochondria hapo. Eh. Eh. Na vinyap vitagotana.
But I think unaweza pata, unajua tunaangalia
na tutaheshimia.
Vipepeti vya moto.
Eh?
Iza, iza.
Ati? Ati?
Unajua tunaangalia perspective ya boy ameambia dem.
Mm.
Ni aje? We sare kila kitu mimi nitakutekia.
Yeah.
Unaweza pata kuna dem mwenye yes amechop.
Mm-hmm.
Alafu kuna ile maybe ni familia, as in yeye anataka, kuna ile calling ya kuwa wife, unacheki?
Yeah.
Despite the papers na nini, yeye ni dem at the end of the day haezi mind kila kitu, yes amechopia kila kitu nini nini, but
Anataka kukua
Yeah.
sasa anadecide tu kukaa home, kuwa tu housewife yani.
kwa atekea.
Ni choice yake.
True.
Na
Which should be the case.
Eh.
Na we kama hazi yake, yeye ndo akubali, mdiscuss, si mforce.
yeye ndo akubali, yeye ndo akubali si.
Si
Yeah.
Lakini unacheki pia career women, kuna jamaa fulani juzi online alizua sana.
umwambie.
Akasema jo mama kwake anafanya job Kitui, ni mwalimu. Na yeye mwenyewe ako Nairobi, lakini ikifikaga 6 jioni network hupotea Kitui. Hadi akapigia nini tu Safaricom, akauliza Safaricom rada.
Eh.
Kuongea ukweli.
Ikifikaga 6 kwani Kitui mnapoteza net?
That's some creepy shit.
Safaricom akamwambia hebu tuingie DM tubonge juu net kwa tu Kitui.
Kuna mtu anaumizwa mahali.
Si mimi sijui hapa hivi kuna
Ile hii ni ile fulani unaambiwaga, hey, should we tell him or not?
should we tell him or not?
Bas.
Sasa after a while alikuja kugundua kumbe mama kwake anakuwaga amefuga msoanduthi kwa keja, anampikiaga.
Alienda home, alikuta
Bana alienda, aliikuta tu live live z. Kapata, so akabweka sana na macareer women. Ako zile za career women wanatakaga, unajua shida inakuanga ni hivi. The moment mama amepata do, kuna kuwaga na ile sasa kushindana. Unaona? Mama anaonanga huwezi niambia anything, pia mimi na pesa ya mine. Unaona? Na pia we chali unatakanga kufeel wewe ndio man of the house. So unaanzanga kuleta ile ukiburi kwa hao na ubishi, ni mimi nimesema.
bish.
Mama anakwambia unasema kama nani? Unasema kama baba wa nyumba. Ni sawa, nini mimi wewe unasema ulinunua hii, mimi nilinunua hii. So hakuna kitu unaniambia, hii nyumba ni yetu, si wote. Kiburi inaanza.
Hata saa zingine haikuagi ati hata alipata do. Unapata ile level yuko job ana oversee wasee fulani.
Wase, exactly.
Eh, anarespectiwa pia.
So amezoea.
Kukua bosi.
So na also msikiza, unajua. So alafu ana expect pia hiyo alete kwa nyumba.
Exactly. Kwanza upate HR.
Analeta kijana.
Yes.
Kidogo mbaya kwa nyumba anatembea na chupa ya maji iko na cucumber.
Wako HR mmepitisha.
Eh.
Zimi sitaki kuongelea hii story.
Asha kupiga showcase.
Zi.
Sitaki, unajua mimi natafuta hao wenye wako na pesa makaria women.
Oh,
Yeah.
Sasa unapata
Wacha
watakujamia.
ninyamaze.
lakini hiyo sijui kama mnakumbuka time fulani, sijui kama ilitrendigi, sijui Karo wa Cooperative. Uliona hiyo story Twitter?
Oh, ni ule aliandika, ni si ule aliandikiwa barua.
Ni huyo ile story ya barua, sijui Hazi alienda complain job, bibi anakulwa na kila mtu kwa ofisi, sijui nini.
Ni anakulwa na kila mtu bana. Aliandika barua kubwa by the way.
Ilileta noma.
Lakini huyo ni weak man.
Taitafuta.
Wewe kwani mama kwako akidundwa utaenda kuandika barua?
So kuna wale huogopa ati ako job, hizo ndo vitu wanafanya.
Oh.
So anamwambia wewe acha kazi.
Lakini unajua pia mademu huonyeshaga hizo manini. Juu ni aje unashindia umeenda Mombasa na upige hata picha hata moja.
Ati work trip.
Ati work trip, picha hata moja hivi tu nione ulikuwa na colleagues tu madema hapo nini. Na ukirudi
Lakini nyinyi married men mko na story mingi. Hizi ndio vitu mpiga mkipatana.
kwa unadhani pia wewe ati ukipata kwa wado. Wado kwanza hata kwa nakwambia unakaa hapo.
Wadu acha afanye kile anafanya, bora ganji ingie. Na waambia bottom line ni pesa.
Eh.
Mpaka shumi.
But I don't, nilikuwa nataka
Haya.
Eh.
kusema I don't think ni nini. Ni career women peke yake. Like I think ni mdem tu anataka tu kukua tu kichwa ngumu. Kwa sababu niko sure kuna macareer women wengine wamehumble.
Bye.
Hata si lazima ati akuwe ati career women, but kuna mdem mahali ako na influence, lakini stories, lakini mtaa amehumble. Kwa sababu sitaki kuamini ati kwa sababu Suluhu, president wa TZ, ati juu ni madam, ati sasa ati yeye Ati kuna vitu anaweza ambiwa kwa kijani akatae kudua ati juu yeye ni nini.
Yeah, yeah.
Si hata anakuwaga sijui ni second wife.
And second wife. Na kwanza anakuwaga yeye anasemanga akifika kwa nyumba anakuwa ameheshimu husband wake ajabu.
Sikia. So ndio nasema I think ni madem tu fulani tu kupenda tu
Lakini unacheki individual. True.
Character fulani.
vile tu kuna tu na au mabuda confused. Kwa sababu utaambiaje msee amechop aquit job mkae na yeye?
Pia kuna madem.
Like, see, I think it's the best, the easiest thing ni nyinyi wote mkiwa mnaleta funds, mnazipool, then you do things.
It's the easiest. Exactly.
I think you'll grow faster than kusema
Yeah.
We ni mjanja.
we tulia ati mimi nikuleteage maziwa.
Exactly. Kwanza saa hii manze, saa hii na hii life ya saa hii, it's very
Na hii economy sahi.
Na hii bei ya mafuta hii.
important kupata colleague mwenye anakusaidia.
Eh.
Kama hajapata opportunity ya kupata job, it's okay, we can deal with that na tung'ang'ane. But kukiwa na opportunity yake kudo job, kwanza mi naambiaga maboys, try as much as possible kupata mama mwenye at least ana do job na ako na brains. Unaona, ana do job na ako na brains, na hata kama hadu job ako na akili, anajua nini kupanga vitu kwa keja, anajua kutafuta kufinya vitu.
Kutafuta futa.
Hiyo kuna ule mwenye anaweza kuwa doni analeta do kwa hao, lakini 24/7 mnakula pizza kejani, hawezi pika,
Keeping a house a home.
Eh.
hana brains, 24/7 ni mchafu.
Ama hata ukue hana do na wewe uko na maziwa, but do yote unatuma kijani haimanajiwi poa, inakuwa misused.
Exactly.
We sasa kila mara unaitishwa do. Unajua kuna saa ingine unaweza get msee na akuwe laid off na akuwe hata vile amefika anasikia, "Hey, mi sitaki kutafuta job tena, I think it's better I settle down," kama like ajue kumanage mambo kejani, anakwambia, "Hey, ni aje this time usifanye shopping ya hii do, hii kitu ilibaki."
Yeah. Kupanga Exactly.
So ukikaa na mtu ati kila lunch anapika chipo na mafuta akitumia mara moja ni kama
The first bana imeisha
Na kwenu mmechimba mkaikosa.
Java.
kama Java. Na kwenu mmechimba kuria sema mchimba mmekosa.
Mkaikosa.
Jo.
Mdemu naenda naye shopping
Kisima chenu hakina chochote.
Akina jo.
bana kisima haina.
Jo.
Sa huyo alikuwa namba 2. So tumesema ni aje, it's better off mama afanye shughuli, afanye job, lakini kukuwe na hiyo understanding ya venye amesema, we pata do nje, mi nipate do nje, we ni manager huko, mi ni manager huko, tukifika kwa keja we are companions. Unacheki? Wacha vigotane. Bila stress.
Mtaani ni shughuli tu, vile huwa nawaambia wacha shughuli ikuwe ni shughuli.
Bana. Shughuli. Msianze kuleta mimi ni manager.
Jo.
Juu ukianza kuleta mimi ni manager,
Huu pia ni HR.
Nitakumanage.
uwe atakumanage, mtamanageana.
Huu pia ni HR. Huu pia ni HR.
Huyu pia ni HR.
Kidogo umepigwa warning letter kwako.
Unacheki kuna muda fulani by the way. Alimarry madam amesoma, huyu madam amesoma ajabu. Na pia huyu buda amesoma. Unaget, huyu buda ni msee ako na maganji.
Yeah.
So hawa wase wawili wametengeneza haufiti kila kitu shwari, lakini sasa buda anaona mama huwezi muitisha tu ngono hivyo hivyo rahisi.
Yeah.
So maisha pale ni lazima uombe, unaona?
Tricks.
So akaamua ni aje atafute kampangore.
Andik. Yeah.
Akapata kampangore fulani. So akiwa kwa gari akasahau akaeka nini inaitwa nini?
Bluetooth.
Voice. Ni call.
Yeah.
Ilikuwa kwa group. Ilikuwa kwa group, alieka si alieka inaitwa nini?
Ilikuwa ni group chat, eh?
Sound, hii voice note.
Voice note.
So si anabonga, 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 anabonga. I think ilikuwa imejifinya kwa pocket.
Yeah.
Anabonga na mama anamwambia venye ni kitu nini nini. Kidogo sijui ilisend aje. Unajua devil pia ni devil. Imesend group mzima.
Wanasemanga ile siku ya monkey kufa miti
Miti
Miti yote
yote huteleza.
zote huteleza.
huteleza. Sasa hiyo voice note yote iliendea family group mzima, hadi wife ako, sister, si ndio?
Yeah. Masimu zapigwa.
Kila mtu. Kwanza huyu mzee alikuwa anajua story. Simu sasa zinapigwa ashiki. Ametoa hivi simu anaona 25 missed calls rada.
Mpigiwa hadi na madhake.
Bibi ametuma text kaa zote. Nini kumbe unanichezanga nini nini? Kuangalia message. Oh my God. Oh my God.
What have I done? Eh?
Sasa ndo asamewe, unajua aliambiwa afanye nini? Andike barua apology letter mzee. Na ipublishiwe wapi?
Eh, no.
Kwa group. Wife wake alimwambia andike apology letter, si ndio?
Mbaya.
Bana. Na hiyo conversation ya ukimwi hata ikuwa ati waende wa zamani ati ukimwi. Ilikuwa ni huyo mdema alikuwa anaenda job story, so apimwe test za ukimwi nini. Kidogo jamaa wife hataki kujua. Sasa unajua sa punishment ilikuwa gani? Yeye na mdemu akuje wa apologize. Na andike apology letter na iwekwe kwa hiyo group.
Jo mmenchanua jo mzee, sasa ndakuwa nikimuadvise namwambia usiweke simu mfuko ya nyuma.
Yeah.
Ye kila time iekelee mahali unaiona isijirecord.
Tunaiona bana.
Yeah.
Mi unajua
Budo mimi najua siwezi enda kuomba msamaha.
kuna time Kuna time madhe tumekaa kejani, simu yake inalia, anachukua, halo. Au, anakata, aongei, halo halo, aongei, anakata. Mara ya mwisho akachukua na akarelax asikize. Kumbe kuna madha fulani wanamdiscuss mahali na imejicall.
Oyo, yo, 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 yo.
So madhe anasikia everything, everything.
Eh.
Alafu I think huyo madha akarealize, akajaribu kamsafisha rada, akakam home ati saa kuita madhe wabonge.
Eh. Wabonge.
Madhe akajifanya fala, akaplay along na like sijui hiyo story ili play out aje, ni story zao, ni story zao madha.
Eh, mlikuwa mnabonga. Eh.
So tangu hiyo time mimi hata ukiwa ati tumekaa hapa nitaje ati by the way Steve alikuwa na nini ama nini, hata kaa ni kitu positive ndaangalia simu juu sijui utapata hiyo conversation wapi.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Unaweza pata kama ndio ulikuwa unasema ni umbwa. Eh.
Anasema unasema Steve ako na umbwa fulani
Eh. Eh, kumbe nimesikia
Yeah.
anauza.
Steve umbwa.
Wallahi. Huwezi explain za hizo.
Uongo. Eh.
Manze.
Ah, so hiyo ilikuwa nini, confused man number 2, si ndio? So confused man number 3.
Eh, hiyo ilikuwa number 2.
A man who is a drunkard but goes ahead to marry a church girl and make her life a living hell. If you are a drunkard, marry your fellow drunkard and drink yourself to madness without stressing anyone. Uwe ni confused man. Uwe unaenda kukatia kudate kumari mdema akunywangi. Apigagi hizo sherehe unapiga. So kila time jo mnashindia mmekosana. Si utafute tu ule mdem mwenye pia upiga sherehe, nyinyi mko tu mnapiga sherehe hivyo kwa maisha yenu.
Utafuta ule demu wa neti. Utafuta ule mdemu wa neti.
Ule mdem wa neti ule ametrend fulani.
Wewe piga sherehe.
Nani mimi? Zi rare.
Oh.
Lakini sasa before hata ende kuwa married na mseka huyo, si anafaa kujua huyu msee wenyewe rada yake ni
Lakini hujaiona ati wasee husema au wenye wao chapate hii nao ni wasaa hiyo tu, lakini ikifika saa ya kumari.
Hata ndio nilikuwa nataka kukwambia. Juu unajua sasa unapiga sherehe na mdem. Utapiga sherehe na mdem ukijua huyu hakuna mahali tunaenda na yeye. Huyu tu tunapiga sherehe, alafu mimi nitafute wangu ule mpoa.
Mpoa.
Yeah, kwa church fulani.
Wewe huyu ni entertainment. Unaona?
Eh, huu ni wa saa hii tu.
Una saa hii tu,
Huyu ni wa msai.
Eh.
msai.
Msasa hivi. Juu unaweza piga, unajua ukipiga mdem, ukizoea kupiga na dem sherehe, ni poa tu kwenda moja, lakini pia peleka mama fancy hotels, dinner, lunch. Asizoee tu kuonanga ma waitress wenye ni ngoma tu na mamoshi usiku, unaona? Ajuange tunaweza piga sherehe fulani yenye si lazima ikuwe na kelele za ujinga na si lazima gizani.
Kweli.
Unaona? Anajua na kucherish. We ni mama wa kwangu, we ni mpoa wa mine, unaona? So we ni mpoa lazima, we ni permanent, lazima nipeleke places poa. Ukizoea kumpeleka bukla ile siku huko, na si atajipeleka, na kijipeleka huko alafu si atapata M-Pesa.
Kweli.
M-Pesa ni wale mabudeng wajitishi kuchafua tu meza, waleweshe mama, wampige ile shughuli ya dakika 2 na hiyo tumbo fulani, alafu amekitumbua kimeingia mchanga, unaona?
Umechafua meza hapo.
Lakini kuna stand up comedian fulani anaitwa Jo Koy. Ushaona ile yake akisema ati mtu wako akikwambia ameenda out, ati venye wewe ujamu ukianza kumuuliza kudu na nani. Alafu sasa venye anaimaliziaga anasemaga kwambia anaenda out, acha aende.
Eh.
Kwa sababu ataenda akunywe,
Bas. Eh.
not on your bill, kwa sababu mtu wako pia ni msawa, si unajitambua, ni msawa.
Bana.
Kuna wase watamkontrolia pale.
Lazima watamsumbua.
Eh.
Na mtu wako ni mloyal, atacheza zile za atangoja hiyo drink, sa ile ashapewa hivi kwa mkono, ashapiga sip, hata anaenda akimwambia I have a boyfriend. So atakuja akuje kejani akiwa maji, alafu anasema mademu wote wakiwa maji sijui waga na nyege, rosdo mbaya.
Rose ndo mbaya. Lazima akupandie.
Alafu anakujia hapo amekuanzia ati sasa ati hata ile hata kaa hata kupigangi BJ hiyo siku anakupiga, unasikia.
Akwambia, babe, babe.
Alafu sasa alikuwa anaisema design ya
Acha. Wanakuwaga nasty saa hizo.
ati a BJ, a free BJ and it was not on your bill.
Eh, jo.
Sasa but church girl hawa exist.
So ma church girl wana exist.
Mdemo wako tu ni mdemo wako, mpoa wako ni venye wewe. Kama uliget mpoa wako ni wa kutekwa teketeke, but yako mbaya.
Eh. Eh, kama ulimteka teke teke.
Kama ni mujahidin hivyo, lakini kama ni mdemo mpoa wako ni mpoa permanent, hata akienda huko nje anaweza kontroliwa na bado akue na akili na akambado na mchapiane na mreason ni poa sana. Na unapata go mpoa ashidiagi ameenda ovyo ovyo, unaona? Juu ukipata huwa church na akunywe chrome siku moja ni
Inafaa hata unafaa mse anajua balance.
kona akili.
Ndio church ndio nice side ndio, lakini si ile
Si ndio?
Nasema ukipata huyo
extreme.
Lakini si aya, unasemaje?
church, Ah, niko nasema tukipata huyo church apige divai yake mbili tatu jo ni.
Alambe hivi divai asikie ni tamu.
Anakusha true colors. Eh, noma.
Sahii tuko na mwingine fulani amekaa waocha huko mali na stay. Huyu mdemu ukiona venye upiganga inaitwa nini?
Wanja.
Wanja. Inatokaga hapa inaenda hadi hapa.
Alafu anaweka mpaka kale kadim
Anaweka kadimpo hapa katikati ya kichwa hapa hivi na hapa.
kadot.
Na skirt wewe. Lakini mzee backside iko huko inakaa ni kama zangele wa.
Ne.
Unajua mazangele wa? Unajua wale udancing hivi wale wazae ni kama mimi ushuku kwa ameweka kitu juu.
Wale wazae.
Ile si normal.
Haiwezi hivyo.
Haiwezi hivyo.
Lakini sijui kaa nyinyi mmeona msee fulani ana trend. Anaitwa King of Squats.
Ah, nimechikiwa msee bana.
Sister.
Boys fulani.
Ah, South Africa.
Budo, unaona vile huyo anakaa?
Ah, hey man.
Nimemuona.
Mafuoni msee.
Anangunya.
Huyo mwenye
Hiyo sasa ndo zangalewa sasa.
Zinakaa Kim Kardashian.
anapigisha mamdem kwa nini?
Bana.
Classes za
Na sio basi akienda jela ni hivyo.
Kwa gym ni instructor.
kwa gym, instructor kwa gym.
Akienda jela ni hivyo.
Anakaa Kim Kardashian.
Akiangusha sabuni hivi.
Ni hivyo.
No.
Hata fadhali mzee adedi.
Niliona msee amepeana tip, ati anasema nikimalizana na hawa mademu wa club, ndaingia church ile siku ndaamua.
Bana.
Ndaingia church, nifungue Tinder, nipunguze radius. Si unajua ati apparently you search.
Usearch tu around hiyo area.
So ati ataingia church aifungulie kwa church yake tu radius ya church apate mdemu wa church. Ati akimalizana na mademu wa club.
Lakini kwani unadhani mademo club wanaendaga wapi Sunday? Wanaendaga kanisa. Kwanza wanakuwaga jo devoted ajabu. Ni wewe tu
Hauwezi manage.
bro, hujui mamujahidin
Upige kuiva usiku alafu asubuhi uende kwaya.
mbaya ajabu.
Uliona ule mwenye alitoa ile mwenye alikuwa na trend ameimba ngoma fulani ya gospel.
Hivyo.
Gospel wewe amepigwa nilicheki.
Alafu nini zake zika trend venye ni nini?
Ah, nilicheck hiyo fulani, eh.
Amepigwa nini makamu kwa uso kila mahali.
Amepost
Wapi huko?
Ilikuwa online tu.
Kenya.
Yeah, Twitter tu hapo.
Hapa Kenya mdem fulani buta.
mpaka jo sasa watu
Face yake ni smooth.
Wapi jo?
manze. Sasa ikabidi
Si smooth.
Mimi siwezi jua.
sijui ka iliwaka. Sasa
Huyu au ni smooth. Hebu tumuulize.
ilibidi mpaka ame turn off comments kwa hiyo ngoma.
Kwa hiyo ngoma.
Na ni ngoma ya gospel, wako kwa church hadi.
Gospel bana.
Lakini si watu wokoka. Kama ladies waliokoka.
Wali
Ladies walikuwa wanafanya nini?
Ne.
azi kuokoka, kwani ukiokoka ikusi inafungwa ni?
Si hata hivyo. Si hata hivyo, hata nani?
Ama inakuwa na time ya kuingia nini zi?
Yeah, apigwa kifuli.
Ni morals zako tu.
Hata nani? Hata ni Juliani alisemaga hata honeymoon hataimba Amazing Grace. Ama ni nani?
Nani?
Sijui ni ngoma tu fulani ya honeymoon hataimba Amazing Grace hata kama
Nani ataimba Amazing Grace? Alafu.
Unaweka ile ngoma yako itakuwa goofy.
tumeokoka aje.
Zi, nyinyi the only way ya ku counter attack history yote ni wewe, si una date mama kwako, lazima umtambue vizuri.
Confused.
Umjue aje wewe ni msee kamnyweso. Mnyweso wako inakaaje? Unaona? Ulimpata wapi? Ulimpata na nani? Unajua pia unaweza teka mdemo wako bukla na alikuwa na budeng, atarudi tu kwa budeng. Unaona? Si ati jue ni boys. Maybe kuna time utasota akumbuke, niko na past life.
Kuna budeng
Arudi huko. So lazima ukae tu mrada.
So huwezi change mtu
Safi. Huwezi change mtu, yetu ndo atadecide kama anataka kuwa cuffed ama
kama hataki.
or not.
juu hiyo chuma haiwezi change kusi. Kama ako na nyege ako na nyege. Na unajua siku hizi kuna mademu wase wengi hawajui. Hata ukitaka mdem, jua pia mamdem ni kaa tu sisi. Kuna venye mamdem wenye wako na rosdo kushinda wengine. Kuna ule mdem mwenye nini sex drive yake iko pale na kuna ule mwenye iko chini. So kama huwezi match hiyo sex appeal, wewe ondokea. Juu huwezi kuwa juu umekuja unampiga shughuli yako dakika moja hapo na ni wa dakika 55. Unaona? Ataenda tu nje hizi. Unaona? Saa haya.
True.
Confused man. Confused man number 4. A man who after impregnating a lady, he denies being the owner of the pregnancy. Later, after the lady has struggled alone and now the child is a bit older, he now wants to be involved with the child. If the child was not yours while still in the womb, why is it suddenly yours now? Wale majamaa ukata wa junior alafu anakuja, babangu unajua alisema tukikataa damu yetu lazima tutafute damu yetu.
Kwanza
Nakuja na mareason kaa zote.
unajua hao fulani, unajua kuna machali wenye wanasemanga lazima mtoi wao hawezi potea nje, lazima mtoi apatika. Unapata ulisaya mtoi na umemtoka, unakuja kurudi baadaye. Una get your story?
Elewa.
Nimeget. Na hizo scenario happen sana.
Na sana. Na unajua kitu moja, let me tell you guys and I'll tell our viewers, right? A man is the one who builds a society. Na get the moment utahipa mtoi, ume ruin a part of a society ama ume ruin society fulani. I mean, what I mean is, wewe umeget mtoi na mdem fulani, si ndio? Huo mtoi hauko kwa life yake, nani atatekea huu mtoi? Hakuna mtu mwenye anataka kuchukua mesi yako, mamake ndo atamtekea akiwa peke yake, si ndio? Na mamake juu anatry kutafuta na ale mtoi, huu mtoi analelewa maybe na TV, na pia mama yake hawezi mlea peke yake, mamake ata baba baba baba, alafu watu wanakuanga emotionally drive to their mom, so hawaogopi. Unajua ni mama yake, hata mama yake akimchapa atarudi. Unajua buda ukichapa mtoi, mtoi anaweza enda naende kwa mama yake na ataweza kata wewe like wewe si emotionally attached to mtoi wako. Wewe kitu yenye uko wewe uko like wewe unatumia akili kulea huyu mtoi. So the moment huyu mtoi analelewa baba baba baba, huyu mtoi akikuwa mkubwa anakuwa mtoi useless kwa society. So it's either akuwe mwizi ama aende impregnate wengine, ama huyu mtoi akuwe tu jangili ama whatever, hata kuwa tu mtu mpoa kwa society, umeruin society. So hawa watoi wakiwa 10, guess society inakuwa nini? Sinakuwa corrupt kabisa. But tukilea hawa watoi sisi wenyewe, unachukua wewe, nilikupea junior, sawa, chukua mtoi mlee, hata kama ni ngumu ng'ang'ana tu. Si wewe ukiingia huko ulikuwa unajua repercussions, lea tu huo mtoi, then society inakuwa build, ina build ikiwa best, si ndio?
Kweli.
Yeah, true.
Kweli.
No.
Sidhani kama kuna kuwa na excuse ya kuhepa mtoi. Just say unless maybe ni umetingwa, maybe uko behind bars for like 20 years, msee aligrow nini, hiyo inaeleweka, but wanaume tunafaa tu tuchangamke.
Na
But
Ile bidii ulieka
ile yenye mtoi ndo anakutafuta na wewe hata ulikuwa ushaamua.
umemtoka.
Mtoi anakutafuta.
Mtu akikutafuta ni poa, mtachapiana tu, utamwambia nyewe mimi mama yako alikuwa kichwa ngumu, mimi singekaa na wewe. Lazima tu ningeondoka. Unaona? Juu pia unajua kuna factors affecting why men run away. Is unaweza kuwa umekaa kwa nyumba na mdema na makucha 24/7 manze, hata huwezi kaa na amani. Una zi we nini wewe?
Anashinda kushikashika ndevu.
Zi sasa jo ametoa maclose 24/7 kukuzushia tu.
Kwani kucha ni za kazi gani?
Yaani wewe huwezi kaa tu kwa keja na furaha. Kidogo umekaa hivi, socks yako umeweka wapi? Sijui nini nini. Kidogo kidogo na jikujie nguo, sijui jipikie, sijui nini.
Jikunjie nguo. Sijui sijui mara kwani huwezi osha vyombo.
Vyombo sasa mnaweza kusaidiana pia, yeye kama amechoka nini, lakini pia yeye anafaa kuelewe.
Nakwambia vizuri.
Akwambie poa exactly. Unajua pia Tony na bonga. Juu mama
Alafu akitumia wipes anafunika, unajua?
wewe unaonekana una message nini?
Ngoja, ni agenda gani inapushiwa hapa? Ni message gani hapa inapushiwa?
Oh, ala. Kuna message inapushiwa hapa.
Yeah.
Lakini unacheki unaweza kaa hivi na mama. Mko na mama kila kitu shwari, lakini mama anakudisrespect, unajua 24/7 ni kukuzushia kama mtu mdogo. Unajua si wanaume, afadhali usinipende lakini unirespect. Unajua? Mi usinipende but ni respect. Juu sisi si uchukua respect as kupendwa. Mdemo wako akwambia babe please nifanyie hivi. Unajua ni respect. Lakini wewe unaona ni love.
Hata utachangamka kuifanya.
Exactly. Unachanganyikiwanga huyu mdem ananipenda ama ananirespect. But either way unambaia iPhone 15.
Acha nichangamke.
Acha nimchangamke, unaona? Lakini mdem 24/7 umeingia hivi. Umeingia unaenda tu unakaa huko chini kwa moti. Vitu kama hizo unatokaga unaenda kubai mandazi, ulimove. Hivyo ndo uligo. Kumbe ulikuja kuja certificate, driving license, ID umesunda hapa.
Umezisunda.
Wewe unaenda tu niko unaenda kubai Milo.
Timbuktu.
Timbuktu unapatikana jo umesepa. Unaona unarudi after 55 years.
Yeah. But hii tunaongelea msee mwenye ako fed up na like mtoi yuko involved in this case ama
Mtoi of course hayuko involved.
juu kama juu I find it inaweza kuwa lame reason ati tabia za mokoro ya wife wako inafanywa haipadi mkidi wako.
Mtoi hakunanga kitu anakuanga involved. Bro inafanya roho safi sana. Inafanya.
Unaweza lea mtoi bana, hizo vitu zina happen bana.
Oyo.
Mnaweza
Unajua mama anaweza chukua mtoi kukutumia Kumake sure hakuna mahali unaenda.
Unaweza shindaga akitumia mtoi ka excuse.
Mtu excuse. Anakwambia unaenda wapi, uko na mtoto wa kulea, eh? Anakuzushia, anajua hakuna mahali unaenda juu, si ndio?
Ati mtoto ana hii, mtoto fanya hii. Na huwezi ruka mtoi.
Huwezi enda mahali.
Like we personally unataka kuwa involved kwa hiyo life ya mtoi.
Like,
Lakini huyu kuna venye ana make your life miserable.
true.
Hawezi kaa. But sasa at the end of the day unapata circumstances zimekupush tu, umeshindwa kabisa to the limit.
To the limit. Kuna I have a neighbor mahali nilikuwa na stay kitambo. Huyo chali alikuwa anapenda daughter wake ajabu. Ungemwona akibeba daughter wake wanaenda kwa duka, wanarudi, alikuwa anapenda huyo mtoi. Atashindia, alikuwa anashindiaga huko nje. Nikiwa kwa balcony namuona tu nje, ashinda huyo msee alikojolea bed ni aendagi home. Kutua hapo nje akitoka job, taika vitu arudi hapo nje. Hata anaweza kaa na trao ya job na tisho. Akutua hapo nje anacheza na mtoi wake nini. Sasa nilikuwa nashindwa huyu msee akikam usiku late atagonga gate hadi sijui saa ngapi. Tu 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 tu, tu, nashindwa kwani hana simu apigie mama. Mama kuja mfungulie. So kunapataga juu mi mali niko, mi unajua kitu tu nikisikia tu hivi nishaamka. Naamka naenda naangalia na ni ule msee wangu. Juu alikuwa ananigota na alikuwa so respectful kwangu. Namtupia key, namwambia utanipandishia. Ananipandishia, anaingia kwa keja. Na haingii kwa keja, analala hapo nje. Atakaa hapo nje hadi asubuhi ndo madam atamfungulia. So huyu mjamaa siku moja akaniopenia akaniambia, bro, unaona mkono venye imevunjika? Ni tulikuwa tunapigana na mama kwa hao. Huyu madam amenichosha. Mimi I can't anymore. Unaona? Na ni kama madam kengine kadogo, namwambia huyu madam dogo hivi, si umweke mabare tu story imeisha.
Yeah.
Ananiambia manze, huyu madam unamuona hivi ni nyuki. Ni kesi, unaenda kumpiga hivi.
It's always the short women.
Mother B.
Ushaenda kumpiga hivi, ashaingia nyuma ya chini ya nini, ashashika mabesbes.
Eh.
Unaona? Ashazishika hivi.
Na kuna malikishiko jo unatulia tu. Huwezi fanya kitu.
Alafu kuna mahali ukishikwa mitochondria, wewe umenyamaza.
Eh.
Sasa madam alifanya hivyo, jamaa alitoka kama msee anaenda job na hakuwahi rudi. Mama wako huyo ni baka kuja juu, nisaidieni kupigia bwanangu, bwanangu amepotea. Ni juu mimi nilikuwa namba huyo msee. Alikuwa ashindiaga saa zingine aki knock knock sisikii, ananipigia. Kapigia nikamwambia ni aje buda, unatafutwa. Akaniambia nimeblock huyo nini, huyo shumileta. Ananileta mbio zaidi. Nimeblock huyo shumileta.
Sasa shumileta watu watawatch episode usiku mtu wangu wakati yeye hapa.
Bana, hadi akanitext, akatext huyo mdema akamwambia usinitafute, hata usiende kwa polisi, mimi nimeenda, wewe nimekuachia mtoto, nimekuachia kila kitu, wewe sasa wale. Huyo madam sasa anaishi kwa single, anauza mboga hapa Ruaka. Imemkalia ajabu. Unaona? So mimi ukaga nasema ndio upate chalia na hepa bro. Sana sana mtoi hakunanga kitu amedu. Juu mtoi anakuwaga very innocent.
Yeah.
Mostly inakuwaga ni madam.
Kweli.
Bana, hiyo nyumba inakuwaga ni moto mzee. Mbaya sana. Unaona?
Watu ng'ang'ana, but saa ingine pia naonanga mtoi asikufanye upitie maisha miserable, unaweza jaribu kuco-parent.
Na itawork na mtasurvive.
True. Lakini unajua kuma inafanyanga wanaume wakuwe watumwa.
Inaitwa
Bana, kuna ikusu unapowanga hivi huwezi acha, unakuwa slave.
Inaitwanga POP. Inaitwanga POP.
Bana.
Power of ndio hiyo sasa.
Pussy.
Push ups.
Push ups.
Push-ups. Msiziite Kegels, msiziite push-ups.
Exactly. So unaona sasa kusema ukweli,
Huyu ndio alikuwa sema ndio wa church. Ni ulikuwa umesema ni
Huu fulani.
bana, mimi nilikuwa nasema huyu mzee ni bana Anglican.
walikuwa watumia kama reference ya church. Ati
Eh.
church yake tukitaja.
Niliwaambia kuna balance in life. Hata tuimbagi Amazing Grace bedroom na nini na honeymoon nini.
Na si kuna
Bana.
Kuna balance na life.
nani size yetu anasemanga ati au uomba before coitus. Ati Mungu Baba.
Sasa hiyo ni yao.
Ni poa.
Bariki.
Alafu ndo
Ni poa tu, lakini jamaa akisikia, akiingia tu asikie oh fuck, I enjoy 2 30 seconds zake.
yeah, bana,
Safi. Hata kama umeomba dakika 2 is the best.
30 seconds. Kabisa. Dakika mbili na kwa kerere.
Hata hizo zingine waga kiere. Nini waga kujichocha. Ile utamu inakuwaga kwa ile ya kwanza.
Lakini unajua kitu fiti ni hii, saa zingine ni poa uweke kioo kando. Acheni niwaambie siri, unaekaga kioo hapo kando. Mali tu mali unajiona hivi. Ego yako upanda. Sasa sasa unaendelea hivi na unajiangalia. Sasa unajua umwangalie. Sasa unaangalia, umeona hiyo design? Kumbe mimi ni ngori hivi.
Eh, kijana, ni nini hujafanya?
Unajiambia paro lakini unaendelea tu yani. Unapata ulienda 55 minutes.
Utaiua.
Kijana.
Unaipigaga hadi nakwambia, "Please, what have I done?" But hakuna kierere, 2 minutes imetosha. So hao ndo wanaume wanne very confused, but kwa huyu wa mwisho mi naweza msupport kidogo kuhepa
Confused. Huwa mwisho ni a very diverse topic, ni a very wide topic.
topic juu
Juu jua reasons ni nini.
reasons true, juu unaweza ipiga ile one night stand na ukosee na uhepe, juu wenyewe unapata kitu umeiweka mimba mzee, unaangalia hivi unasema, "Huyu nikitembea na yeye lazima tu avae mask."
Hiyo story bado tuliongea.
Hata si watoto sasa.
Lakini venye nani amesema, haina haja ati mtoi akuweke ati ukuwa umeholdiwa na mtoi lakini unaishi life miserable.
No. Pressure. True.
Juu hata you're not doing a favor to that kid as much as unapenda huyu mtoi.
True.
Huyu mtoi anafaa kukuona your best version, ndio?
True. Yeah.
Na your best version si ukiwa miserable. So kama unaona imekuwa ni ngumu zaidi, heri hata mko parent muexist both kwa life ya mtoi, ndo mpatiane your best versions kwa huyo mtoi, lakini msionyeshe huyo mtoi quarrel.
Ondokea.
Usitolee mtoi stress za ati hazi ama za wife.
Bana.
Huyu mtoi hajui anything, ni mu innocent.
True. Kabisa. I agree with you.
Yeah.
Mi kwanza manze, ukiangalianga watu hivi venye wanakuangalianga mzee, nabeba hivi mjunior ni innocent, unasema huyu ni mtu unaweza chukua umsnap shingo because hawezi jitetea, hawezi jifanyia anything. We kama unajua joe mama ni nyuki kwa keja, wewe ondokea tu, mwambie mi nitakuwa nakupea monthly, acha tu kila mtu akae kivyake. Wewe ukipata mwingine anaweza taka msako 2 nil, sawa, lakini watoi wangu wasikuwe part of hiyo. Mi nitakuwa na kama na wacheki juu pia ukiacha hao watoi na wakambo, anaweza muona wao, anaweza kuwa anaona wao watoi wako.
Wakambo.
Watoi wako wamejaa mashilingi kwa kichwa rada, watoi hawakuli nutrients.
Manze.
Hebu tumalize majamaa.
Lakini si wote.
Lakini
Unaweza pata kuna wengine pia wako tu sawa.
Si wote. Wewe ni wakambo ni. Umetetea wakambo sana. Lakini si wote yenyewe. Kuna wale wapoa.
Ufala.
I think pia unajua unaweza pata ameolewa na msee ako na akili kukushinda, so
Hiyo ni kesi.
mpaka anakwambia wewe usitume do, hawa watu wetu tumewasort, unataka how much tukujenge?
Tukujenge how much?
Bro, hakuna kitu mbaya kama mama wako atekwe na mtu sasa ako na akili na do kukulemea. Na wengi huende hao fulani. Wanatuacha tu, uko na stress.
Ohe hahe.
Unaenda kwa nyumba hivi, unapoa juice, hujaona juice for 2 months.
Nikaja wa mwingine alikuwa ananiambia ati kuna dem fulani hapo ana co-parent na chali yake. Na sasa chali yake waga ni pilot.
Yeah.
Pilot ama celebrity pilot wenye wako na maziwa fresh. Sasa huyu dem ako na mtoi na sasa na hazi wa pili. Lakini huyu hazi wa pili ako na ganji, lakini si ile kiasi ya ule fulani.
Ya ule fulani.
So baadhi ya huyu mtoi wa pilot, huyu mtoi wa pilot ulipiwa hoteli na kama a week in Dubai. Analipia huyu mtoi na analipia huyu madam ndo ampeleke.
See it.
Alafu anamwambia ni aje? Siambie sasa juu hao watoi wako almost wiki moja, anamwambia siambie buda huyu mwingine amlipie ticket msiache kengine huku.
Wewe mzee, 40K ni trick.
Bana sasa buda unapigwa pressure paka una
Buda unapigwa pressure.
Naacha huo mtoi.
ujamaa jo.
Namwambia nipe tu mtoi wangu, mimi nitamlea nikiwa solo. Mimi usikae karibu na mtoi wangu. You are very rich to be.
Hapana, si wewe unakaa na huyu mdemu.
Oh, wewe ndio unakaa na mdemu. So oh, baby daddy wa kwanza ndo ana ganji.
Lakini wewe una kitu, mimi na ganji. So mimi nalipiaga mpaka huwa wife yako trip ya Dubai na huyu mtoi.
Wallahi.
Ati birthday ya mtoi.
Wiki moja, alafu hiyo wiki pia mimi na make sure maflight zangu zote ni za Dubai.
Wallahi bila hiyo ni torture. Hiyo ni torture.
Si utadedi.
Bro, hiyo ni pressure ingine aja.
Pressure.
Hiyo lakini hiyo ni circumstance huwezi hepa. Lakini mimi naweza toka huyo madam. Naweza kumwambia wewe enda tu na huyo buda.
Hata mimi. Hiyo ni pressure mingi sana.
Acha mimi bana mi siwezi jua. Lakini unajua madam anakuonyesha ngazi babe, nakupenda hivyo hata.
Mimi napenda.
Lakini akienda dubs ni anaenda dubs kudu. Kwa nini mtu asiende solo? Mimi usinifanye hivyo madam, usinibebe ujinga please.
Kanikumbusha pia kuna boy alikuwa ananiambia ati Wife ya best yake alikuwaga chizi ile design hadi udem siku ya birthday yake. Uchele akaeni kama ana doa, tunamwambia ati understand sijui nini hii mwezi imekaa mbaya, anamwambia tu sawa. Hiyo jioni anamuona South Africa alienda na msee mwingine. Na akona watoi, wife na watoi.
Bana.
Birthday inaisha anarudi. Sasa wewe juu huna kakitu, inabidi tu umehold.
Hebu nitaita maboys wangu wawili wana co-parent wakam kwa show. Watuambie hizi story. Juu mi hadi sielewi mzee. Juu hakuna venye jo mi uko na mtoi wangu aendi Dubai.
Ngori.
Juu sina kakirusi.
Na brother yake.
Na brother yake ameenda Dubs.
Bana.
Mi lazima it's either waende wote na mpigia tu jamaa namwambia brother usifanye hivyo.
Manze.
Ah ah.
Bro code niaje bro.
Hello, wewe nani? Ati?
Mi sasa sikia usifanye hivyo.
Oh, si mimi ulioa.
Zi wache ujinga.
Hiyo ni nini unaonyesha mtoto?
Zi sasa tunabonga wache ujinga bro.
Eh, ni mimi ulioa.
Zi wache ujinga
Lakini
Ni mimi ulioa.
Najua
atakudharau.
Pigia.
utanidharau, wallahi bila nidharau.
Atakudharau.
Mimi nakwambia wacha ni aje, I'll suck the dick, sikia.
Fanya aje, lipia mtoi ticket. Wewe ni mwanaume kama wanaume wengine.
Wache ujinga bro, usifanye hivyo. Bro code, huwezi choma hizo madesign.
Lipia mtoi wako
Atakudharau.
Ni sawa uko na do, wewe unajua umepewa na wazazi wako do, si wache mi cheki.
ndege. I hustled. Mimi na Cairo tulikuwa class moja.
Ama chukua mdem, basi chukua mdem. Chukua mdem.
Alafu
Simtaki siku hizi.
Basi wacha kusumbua na watu wetu.
ihappen kumbe na
Unaona mdem wako wapi ndani?
Haya, sasa si basi ni wewe uko confused kwa sababu point 1, mbona uliendea mwenye ako na mtoi?
yeah.
Ukuendea mwenye ana uanze na wako.
Ay, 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 ay. Sasa kwanza uko confused mara
Wewe sasa uko
Ndio sasa uko
ngapi?
confused mara sianzi wani laja.
confused.
Alafu blunder ikuwe ni anarekodi hiyo conversation acheze saa mama kusikia huyu
Sasa huu ni nani?
Ay,
Namwambia mimi hakuna otherwise
nani?
Uliniacha juu ya huyu.
ningetu nini?
Huu ni nani?
jo, huyu nani?
Mchukue.
Hebu sikia usimu.
Alafu najuaga sasa mabuda sasa utakaga kudu hivyo sana. Wa crush. Ndio waonyeshe mama ulije ulicheza nje.
Huu ni nani?
Huyu nani?
Huyu ni nani sasa? Na hebu ana simu ananipigia. Naambia wallahi bilahi naingia Alshabab na gonga huko plane yako. Ndakutafuta umbwa hii. Wewe lazima nikukill. Unajua kuna aibu unaweza pigishwa mzee uone hapana.
Uone Joy ni noma.
Noma.
Hii na umenidharau excess. Lazima tu nikunyuri.
Walai.
Bana.
Ndio ego yangu irudi.
Walai.
Mi ego yangu iwezi kubali. Mimi natoka tu mdem.
Za kuwa shattered. Sasa ule mwingine alikuwa ananiambia ile time walikuwa wako pamoja, udem alikuwa sasa udem ndo ako na maziwa fresh. So anaenda yeye anaenda kukata maji. Na
Nansa ako na maziwa mdem.
Mdem.
mdem ako na maziwa, buda pia ako na maziwa yake. Lakini sasa udem ako na maziwa mrefu sasa.
Lakini ya mdem ni mingi. Long life.
So huyu buda si wa sherehe. Lakini mama ni wa sherehe sana.
Mama ni wa sherehe.
Na huyu mama ni wa sherehe, na wale watu wana roll nao ni wale watu wewe hukupea kazi.
Mabwenyenye.
Wale wenye hukupea wewe kazi.
Yeah.
Manze.
Mabwenyenye.
Wenye ukupea kazi.
Ama buda hukupea kazi.
Madil.
So akikwambia mimi leo naenda kumeet na kina nani, una hold kwa sababu sasa unajua job inatoka hapo, so
Una hold, unangoja upewe kazi.
ume hold tu. Saa 9 anakupigia anakwambia ni aje, si unikujie, niko moja sasa siwezi drive.
Wallahi bilahi babe, usifanye hivyo.
Kama ni pick, kama ni pick.
Yeah, no.
Ukienda huko unapata
Ah, unakula jam. Hapana. Unafaa ujilete nyumbani, umejam sana. Wewe bwana nikujie sitakam.
bro unaenda.
Unakosa kuenda.
Mbio sana.
Usipoenda hakuji.
Usipoenda.
Kafala, kafukusu hapo.
Sasa mara mbili amekwambia hivyo umelenga hajakam. Sasa mara ya tatu si inabidi tu umeenda. Ukienda unaona akipigwa mahaga hapo hivyo nje hivi. Wewe sasa hujiwezi ingia club kwa hapo hivyo kwa kapaki hivi kwa kamuti.
Kaa umza uba.
Mpaka uochia nakwambia pick pale. Kupik ni pale.
Anakwambia.
Wallahi.
Anakwambia wewe umekaa sana hapa. Bibi yangu ni yule. Hapana, songa hapa, toka hapa.
What you sindharau, niko na stress already.
Anakuja hivi ameshikilia high heels. Anaingia hivi kwa gari na anakublekia.
Inakuwaga hill moja na ingine iko sawa. So anatembeaga.
Jo.
Ka kiguru.
Bana.
Kilimpa hapo.
Utafanya nini?
Mimi naweza kupeleka kijani. Mimi hata sijui. Sasa tunaweza kukaa tu kwa bed nikae tu hivi nijishike kwa sitting room. Lakini hizo ni ma stress zenyewe hufai kujiingiza.
Tafuta pesa. Tafuta pesa.
Kwa sababu kama huwezi niheshimu hata kama uko na do gani, we tembea. Mimi sikudai. Unaona? Basi wacha nikule do yako na nikutoke.
Lakini si unanileteanga pesa bana, unanileteanga business.
Wacha nikwambie wallahi billahi mimi sitaki hiyo business. Juu hiyo business sawa basi wacha nichukue business nipate do, maziwe mrefu pia mimi sawa sawa na nikushinade.
Ita take time.
Wallahi billahi siwezi kupea mtoto number 1.
Ile do niko nayo huwezi fika in the next 3 years.
Sa mimi sitaki kufikia, nataka tu nikuwe na ile enough ya kunisustain na nikuwe niko maziwa best na nikutoke.